Polisi wajisalimishe wenyewe. Wa kwanza ni Rafael Matiko Zakaria.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari ofisini kwake, mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Mara Adam Kigoma Malima ametoa agizo hilo huku akiwataka wafanyabiashara hao kutii sheria bila shurti.
Keraha Yohana Chono, mfanyabiashara mkazi wa Nyamongo wilaya Tarime. Watatu ni Makenge Chacha Nyaisa, mfanyabiashara mkazi wa Nyamwaga, lakini pia anapiga na Tarime mjini wilaya Tarime. Mtu mwingine ambaye ingekuwa vizuri ajisalimishe jeshi la polisi mkoa hapa wa Mara tumsikie, anaitwa Manasa Kazoya Philemon, naye ni mfanyabiashara mkazi wa Buswelo jijini Mwanza. Mwingine ni Nyagwisi Charles Marwa. Nyagwisi Charles Marwa ni mfanyabiashara, huyu ni mkazi wa mtaa wa Kemoge wilaya ya Tarime.
Pamoja na swala hilo, lakini pia kamati hiyo imesema kuwa inaendelea na chunguzi juu ya baadhi ya watu waliokula fedha za malipo ya fidia zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 800.
Uchunguzi umeendelea, watu nadhani kama 16 au 17 wamefikishwa mahakamani, wako pale Tarime na uchunguzi unazidi kuendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine ambao bado wanaendelea kutafuta na kukamata.
Kumekuwepo na baadhi ya wafanya biashara wenye nia ovu kujihusisha na vitendo vya kuwaingiza vijana katika mgodi wa Barrick North Mara na kupora mchanga wenye madini ya dhahabu. Sadiki Unga, Star TV, Mara.